Oh my God, Flick made it.
Na na na. Hey.
Mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV, na leo tena ndani ya siku nyingine ndani ya New Day tuko na msanii kutoka pande hizi hapa za Mombasa anayejulikana kama Akeelah, ambaye sasa hivi ako na new song ambayo ndo katika ile channel yake ya YouTube anayojiita Akeelah Official.
Yeah.
Yep. Ambayo amepiga collab pale na
Kelechi Africana.
Kelechi Africana. Yeah. Mambo vipi bwana?
Poa sana.
Za performing?
Poa, nimechoka lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah. Oh, Akeelah, wewe ni Muislamu?
Yeah, no.
Hebu tuambie majina yako kamili kwa sababu Akeelah kidogo ni jina ambalo linatukanganya.
Okay, kwa Akeelah ni jina langu la usanii kwa wale wasojua, lakini majina nilozaliwa nayo ni Fatma Hemed Yahya.
Ni Fatma Hemed Yahya. Okay, sijui ni tachanganya, naweza tumia Fatma, naweza tumia Akeelah pia.
Tumia yote.
Akeelah, kwanza first of all nataka nijue wewe ni kutoka kaunti gani, yani asili yako ni kutoka kaunti gani?
Okay, mi nimezaliwa Kwale, County 002, ndo tukamove Mombasa na mamangu.
Oh, umemove Mombasa ni baada ya kutoka kiusanii ama before?
Tulimove huku kitambo sana. It's been 20 years sahi tangu tutoke Kwale tukija huku, kwa sababu mamangu alikuwa ni mfanyikazi ambaye anafanya poti, so alikuwa hawezi niacha kule peke yangu. Even though tuko na family kule, but alikuwa anataka nikae naye, so akanichukua nikaja nikakaa huku, ndo nikaanza kufanya mziki nikiwa Mombasa.
Okay, Akeelah, kikawaida wasanii wanapotoka wanakuwa wanatumia sana social media kwa ajili ya kujibrand, lakini kwako naona ni tofauti na wale wasanii wengine. Kwa nini unatumia, yani hautumii hii formula ya kuwa watu wengi wanatumia ile kujibrand katika social media tofauti na wewe?
Natumia social media but ambaye natumia sana ni Instagram peke yake, kwa sababu Facebook niliacha kuitumia kitambo, though I have to use it kwa sababu pia hiyo ni platform ambayo inaweza kunisaidia kimziki, but ambayo nina push ngoma zangu sana ni Instagram. So ndio natumia platform za kupush ngoma.
Na katika safari yako ya mziki tangia, yani kabla hujatoka, imechukua muda gani mpaka leo hii umefika hapa?
Imechukua muda mrefu, lakini nitasema tu nashukuru kwa sababu kule nilikotoka ni mbali, si pale ambapo nimefika sahii. Nimeanza kugumu na pia huko ninakoenda ni kugumu, lakini nashukuru tu. Nitasema tu alhamdulillah.
Kwa mara ya kwanza kila nikikusikia nilikuwa najua unasimamiwa na Shirko Media na ndo nilikuwa najua ni producer wako, lakini katika hii ngoma yako ambayo umetoa na Kelechi Africana imekuwa ni tofauti. Kuna kitu gani kimetokea kati yako wewe na Shirko Media?
Hakuna kitu ambacho kimetokea katika mimi na Shirko. Hilo swali nimeulizwa sana kwa wale wasojua. Hakim Empire ndo alikuwa anani manage tangu nimeanza mziki. Na yeye ndo alinichukua akanipeleka kwa Shirko. Sasa watu wengi walijua mimi niko under management ya Shirko, though Hakim ndo alikuwa ananisimamia. So Hakim Empire ndo imenichukua kuanzia mwanzo mpaka pale nilipofika sahii, na namshukuru Shirko kwa mafunzo alionifunza katika mziki, kwa sababu yeye ni mwalimu mzuri. So mimi na Shirko hakuna kitu kilichotendeka, ni kuelewana tu kama mwanamuziki wake. Mi na Shirko kama nilivyosema hatujakosana. Shirko naongea naye, naongea na kila mtu katika Shirko Media. Na wale ambao walikuwa hawajajua leo ndo naona watapata kujua zaidi. Kwa mimi na Shirko na watu wote kutoka Shirko Media hatujawahi kosana.
Kwa upande mwingine umeniambia wewe unatoka Kwale County na tunajua mwezi ulioisha Oktoba 31 kulikuwa na hizi award zinatolewa na Jimbo Online TV. Kwa upande wako wewe, na walikuwa wanachukua wasanii wote ambao wanatoka Kwale County. Kwa upande wako wewe ulishiriki hizi award ama haukushiriki?
Yeah, nilikuwa nominated, but sasa the day ambayo ilikuwa nafaa tuende huko ilikuwa ni day tuna shoot Turn Me On. So nilikuwa Malindi na time ya kurudi Mombasa ilikuwa sina kwa sababu ilibidi tulale Malindi, but nilikuwa nominated na nilikuwa nafaa niende.
Je, uliweza kushinda hiyo tuzo ama ni vipi?
Sikuweza shinda, but nashukuru kwa wale waliokuwa wameninominate. Yeah.
Na unaambia nini kwa wale ambao wameshiriki wakashindwa kama wewe katika hii shindano ya award? Na tunaona katika Kenya hasa upande wa Coast, hii ndio ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Kwa upande wako wewe unawaambia nini wale wasanii ambao waliweza kushiriki na wakabwagwa kama ulivyobwagwa wewe?
Kama ile nyimbo ya Harmonize inavyosema, "Never, never, never give up." So mimi nitaambia tu wasiwahi give up kwa sababu chances ziko nyingi. Si kuwa umeshindwa leo alafu ukakata moyo. Umeshindwa leo na pia kesho kuna pato lako utapata. So wasi give up.
Kwa upande wako wewe katika safari yako ya music, kitu gani ambacho kilikuwa kinakurejesha nyuma zaidi?
Well, maybe nitasema kuwa female artist na mtoto wa kike mkubwa katika familia yetu, because I have to nafaa niangalie both sides. Niko na mama yangu, baba aliaga, so I have to look after my mom all the time. So hiyo ndo kitu sometimes inanitia stress. I have to look at my career and at the same time I have to look after my mom. So nitasema hicho ndo kitu kikubwa ambacho ilikuwa kinanikwaza kama a female artist.
Kuna huu usemi wanasema female artist mara nyingi anakuwa anapitia vikwazo vingi kwa maproducer, kwa madirector, na kwa upande wako wewe hiki hakikuwa kitu kigumu ama vipi?
Mimi sijaipitia hiyo kitu. Pole, umesema ati?
Kwa upande wako wewe female artist wanakuwa wanapitia vikwazo vingi sana, kikuwepo mfano mtu anataka kwenda kurekodi labda kwa Shirko ama kwa huyo Hakim, any producer anamwambia labda tulale like that, ama unaenda kwa director anakwambia siwezi kufanya video yako mpaka ufanye na mimi hiki na hiki na hiki, ama unataka collabo either na Kelechi ama Mahaba. Kuna kitu gani ambacho ulipitia kigumu, kikwazo ambacho ukasema ah, kwa nini nafanya hivi, kwa nini, yani kikakukatisha tamaa kutokana na hizo vikwazo?
Mimi nitashukuru kwa sababu sijawahi pitia vitu kama hizo because mziki nimechukulia ni yangu, iko ndani mwangu, so sichukulii kama kitu cha mchezo. So whenever niko studio ama whenever I'm talking to someone nataka nifanye collab na yeye, the only thing I'm there for ni tufanye kazi. Sina mambo mengine. Kama hautaki mpaka nifanye kitendo nachotaka wewe, ni bora ikae, kwa sababu nitakuwa nakaa na jungu kwenye roho, kwa nini nafanya hivi? Sawa, nafanikiwa kimziki tutasema, lakini bado sina furaha kwa sababu nafanya vitu kwanza ambavyo wao wanataka, ambacho kimimi yaniharibia kimaisha, but wao wanafurahikia. So sijaipitia, but na wala siombi inipitie, maanake itakuwa ni anxiety kubwa sana.
Ah, okay, kwa upande mwingine tunasema yani female artist yani wana vitu vingi sana wanapitia. Kitu gani ambacho ukapitia ukasema ah, acha ikae, mimi na mziki basi?
Kulikuwa na time when I was doing music before hata nipatane na Hakim. Nilikuwa nafanya mziki sana, but mziki wangu hauendi. So nikaingiwa na anxiety, nikasema kwa nini nafanya mziki na hakuna mtu ambaye anatambua kitu ninachofanya. So nika give up, nikatoka nikarudi Kwale kwa nyanyangu, nikakaa huko for 4 months, nikawa nimeachana kabisa na mziki. Ndo hapo Hakimu akakuja kunipata, ndo yeye ndo nitasema yeye ndo alinifungulia mlango. Yeah.
Kwanza kabisa tutegemee kitu gani katika music wako ambacho kinakuja? Tumeona collab na Ali Mahaba, msanii ambaye alikuwa anatoka kama wewe, tukaona collab na msanii mkubwa Kelechi, lakini tutegemee collab tena ama vipi?
Yeah, kuna kolabo zinakuja. Kuna nyimbo tulifanya na Ali Mahaba ambaye soon tutatoa video inshallah. Na pia kuna kolabo zingine tumefanya na wasanii kadhaa ambao sitawataja kwa sasa, so msijali tu, kolabo ziko, nyimbo mpya pia zangu mimi mwenyewe ziko.
Je, vipi collab kuhusu nchi za jirani?
Naweza fanya, ni Mungu tu bado hajanifungulia ile milango ya kwenda huko, lakini wakati mwafaka ukifika, inshallah najua itafika huo wakati na tutafanya kolabo na wasanii wengine. Yeah.
Swali la kizushi, meneja wako Hakim ni meneja as in meneja kama mameneja wengine ama ni meneja tu ili mradi meneja anajulikana meneja jina?
Hakim ni manager, yeye ndo kusema.
Meneja mfuko ama meneja jina?
Huu ni manager, si kimfuko wala si manager jina, kwa sababu amenitoa mbali na namshukuru sana. So siwezi sema ni manager mfuko na wala ni manager jina. Huyu ni manager.
Kwa hiyo Hakim ni meneja ambaye anakupeleka tu mahali, lakini video nini unajisimamia mwenyewe?
No, ananifanyia kila kitu. Hakim ananisimamia video, especially Hakim Empire is a team where we're working with yeye and two of my aunties na mamangu pia yuko katika Hakim Empire. So kama kuko na video ama song watu wana, yeah.
Okay, kwa kumalizia waambie kitu gani wale watoto wa kike ambao wanakutizama wanatamani kufika kama ulipofika wewe na kutoka kama ulipotoka wewe?
Wasiwahi give up. There are more chances mbeleni na wanaweza fika kule, lakini wasiwahi kata tamaa. Hiyo ndo kitu naweza waambia na nasema kila siku, never give up.
Nataka uambie watizamaji waendelee kusubscribe Jimbo TV pamoja na wewe mwenyewe. Hilo.
Kwa wale wanaotazama sasa hii, subscribe katika Jimbo TV, usisahau kuweka notification pale kwa Jimbo TV, so whenever they're posting their new video upate kuona, na usisahau kusubscribe at my YouTube channel as Akeelah Official. Kuna new song inaitwa Turn Me On na Kelechi Africana.
Don't you know, don't you know, mapenzi hamna, wewe ulisikia wapi?
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.